Mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, zikiwa zimesalia siku chache tu kwenda kutimiza jukumu la kitaifa. Ni siku ya tarehe 23 mwezi wa 8, watu wote tunahitajika kuhesabiwa. Sensa ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujitokeza kuhesabiwa kwa ajili ya kumsupport pia Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wake wote kupanga mipango mikakati ya kimaendeleo. Hii ina umuhimu sana kwa kila mwananchi kwa sababu kuhesabiwa kwako ndio ambavyo mipango itapangwa na ile bajeti yako itakuwepo. Usipohesabiwa basi utakuwa unakula bajeti ya mtu mwingine kwa taifa letu. Kwa hiyo ni jukumu la kila Mtanzania kujitokeza kuhesabiwa. Sensa ya mwaka 2023 ni kwa ajili tu ya maendeleo ya taifa letu. Bado tunaendelea kuiangazia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Raundi ya pili inaendelea leo, Azam FC dhidi ya Geita Gold katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi, na tayari tumefika hapa, lakini vituo mbalimbali au viwanja mbalimbali vitakwenda kucheza mechi tofauti tofauti. Mtibwa Sugar itakuwa na kibarua kizito dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia Polisi Tanzania dhidi ya KMC, lakini Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City, lakini Azam mwenyewe leo wanashuka dimbani dhidi ya Geita Gold. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wao wa nyumbani, wakafanikiwa kupata alama tatu wakiibuka na ushindi wa goli 2-1, mfungaji akiwa ni Tepsi Evans pamoja na Prince Dube. Lakini Geita wao walipoteza mbele ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa goli 3-0. Tuko na Sabit Zakaria Zaka za kazi, atueleze tu mpaka sasa mchana huu maandalizi ya wachezaji, lakini je, alama tatu muhimu wanazichukua pale kileleni? Kuna mtu ana alama 6, wao wenyewe wana alama 3. Wakifanikiwa kuzipata leo magoli yakiwa mengi mengi, pengine tukamuona Azam akikaa pale juu. Zaka, mambo?
Aisee, mambo salama kabisa, mambo ni salama, tunashukuru Mungu. Chamazi ni kwema sana na nimependa sana ufunguzi wako hasa kuhusu sensa. Mimi niongezee tu kitu kimoja kwamba sensa maana yake, maana rahisi kabisa ya sensa ni hivi: una shughuli yako, kwa mfano una harusi umeandaa, unatakiwa kujua una watu wangapi ili uandae kadi ngapi za mwaliko, lakini sahani ngapi za chakula, kama ni vinywaji vingapi, ujue wangapi wanapiga mambo yetu, wanamwagia roho, kwa sababu usije ukaleta mwagilizi ya roho chache alafu watu wakanani. Kwa hiyo lazima ujue una watu wangapi, na ndio maana ya sensa sasa. Kwa hiyo sensa ina maana hiyo kwamba serikali nayo ni kama imeandaa sherehe hii, ni kama serikali imeandaa harusi. Kwa hiyo inatakiwa wajue wanaoingia kwenye harusi ni wangapi. Kwa hiyo nataka kuhesabia watu. Kwa hiyo wananchi wenzangu wa Tanzania, tujitokeze kwenye sensa. Na kumekuwa na baadhi ya kama kampeni au nini, kampeni neno kubwa sana, lakini kama hali ya sintofahamu, kuna wengine wanatumia dini kukataa sensa, wanasema si Waislamu hatuhesabiwi. Jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Madina, anakwenda Yathrib, kabla hujaitwa Madina ulikuwa unaitwa Yathrib, na alivyoenda ndo kaitwa Madina. Wakati anakwenda aliitisha sensa, alisha sensa kujua kuna watu wangapi ya tena sensa yake ilienda mbali kabisa kujua kuna yatima wangapi, kuna watumwa wangapi, kuna yani kujua kila watu aina yake wako wangapi, ili yeye kama kiongozi ajue anafanya nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua watu walionao hasa kwa hizi mamlaka, ili kujua hata shuleni darasa mwalimu ajue ana wanafunzi wangapi, ili kujua anatibu vipi mwanafunzi mmoja mmoja kwa tiba yake ya elimu anataka kuitoa.
Asante Zaka kwa ufafanuzi huo kuhusu sensa. Ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba analitimiza. Leo mko dimbani hapa nyumbani tena dhidi ya Geita Gold FC wakipoteza mchezo wao wa kwanza. Hii mnaitumia kama advantage nyie kama Azam FC?
Inaweza kawa disadvantage kwa sababu kupoteza mchezo wa kwanza kutawafanya wakatae kupoteza mchezo wa pili, kwa sababu hawa ni wawakilishi wa Tanzania kimataifa, wametengeneza quality ya kimataifa, na ukishaitwa kimataifa kuna raha fulani hivi unaipata, na wanataka hii raha mwakani waipate tena, na hawawezi kuipata kama hawatopata matokeo mazuri kwenye ligi. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanaweza wakaja kwa nguvu kubwa sana kama ilivyo timu zote za kimataifa na kutusababishia matatizo katika mchezo wetu, kitu ambacho na sisi tusingependa kitutokee, kwa sababu na sisi pia ni wa kimataifa, na of course sisi ni raundi ya kwanza. Kwa hiyo tunatakiwa pia tuishi raundi ya kwanza kama ambavyo wenzetu wa raundi ya kwanza wanavyokuwa. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri sana, na mwalimu tangu jana amesema anawaheshimu sana Kagera Sugar, nini Geita Gold, Aliandaa timu baada ya mchezo wa Kagera Sugar kuelekea mchezo huu, lakini aliangalia Kagera Sugar nani Geita kwenye mchezo dhidi ya Simba, akaona quality walionayo. Hata magoli waliopoteza ni makosa madogo madogo binafsi kuliko makosa ya timu. Yani kuliko makosa ya mpango wa mwalimu. Unajua mpango wa mwalimu ulikuwa well executed, lakini mtu mmoja mmoja akafanya kosa ikawagharimu. Sasa timu ambayo ina mwalimu anatengeneza mpango na unaonekana kwelikweli, hiyo timu sio timu ya kubeza hata kidogo, na mwalimu wetu anajua hilo, lakini timu yetu pia naye ameiandaa kuweza kukabiliana na hilo ili kuweza kutupatia ushindi katika mchezo wa leo.
Mpaka sasa mmeshajua wangapi watakwenda kukosa mchezo wa leo, pengine wachezaji tegemezi? Tulishuhudia Prince Dube aliumia mechi iliyopita, vipi hali yake mpaka sasa?
Ya, ni tegemeo, sio tegemezi. Tegemeo ya. Wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huu ni wawili tu ambao hawatopatikana katika uchaguzi wa mwalimu. Wengine ni mwalimu mwenyewe akiamua kuwatumia au kutowatumia. Abdul Hamis Suleiman Sopu hatakuwepo kwenye mchezo huu kwa sababu ni majeruhi. Alipata majeraha tangu tulipotoka Egypt. Tulipofika tu mazoezi ya kwanza ya tarehe 9 alipata majeraha na hajarecover kwa 100% hadi sasa. Na Idi Suleiman Nado, Idi Suleiman Ali Nado, na yeye aliumia tangu msimu uliopita, lakini amepona ila bado hajapata utimamu wa mechi. Kwa hiyo na yeye atakosekana, waliobakia yeye mwalimu tu kuchagua mpange nani amwache nani.
Tegemea mechi aina gani mkiwa mmejiandaa vizuri, kikosi kipo vizuri? Tumeona juzi mmefanya comeback hapa kwenye uwanja wa nyumbani, lakini Geita nao wakiwa wamezungumzia hapo kwamba ni watu ambao tayari wamejenga kimataifa kwa sababu wamepata ile nafasi ya kushiriki.
Ya, itakuwa mechi ngumu fulani hivi yenye ufundi, yenye mbinu, yenye wachezaji wenye uwezo mkubwa. Unajua Geita tunacheza nao na mfungaji bora wa ligi kuu ya msimu uliopita. Ehe, kwa hiyo unapocheza na timu ambayo ina mfungaji bora, maana yake na mtu anayejua kufunga, na alitufunga si msimu uliopita kule kwao. Kwa hiyo tunategemea itakuwa mchezo mzuri sana yenye wachezaji, yenye mechi ambayo itakuwa na wachezaji wenye quality zote, timu zote mbili, na watazamaji watafurahi sana.
Natamani pengine kukaa pale kileleni kwa sababu mechi ya leo mambo yakienda vizuri na magoli yakiwa mengi, Azam tutashuhudia pale akilalamika baridi baridi.
Kuna mtu asiyopenda kukaa pale? Pale bwana, kila mtu anapenda kukaa. Hata sisi tunatamani. Unajua msimu uliopita sisi hatukuongoza ligi hata kidogo. Yaani hatukupata nafasi ya kupata hiyo baridi. Safari hii tunatamani, tumenunua makoti kwamba hebu sisi na kama tukikutana na hayo mazingira tuweze kujilinda kwa sababu ni kujiandaa. Itategemea na aina ya mchezo, lakini kikubwa ni kushinda. Kukaa kileleni siku ya kwanza, siku ya pili sio kitu kikubwa sana. Kikubwa ni kupata pointi 3, alafu tuendelee kupata hizo 3 na 3, tuone kama zitakuwa zina maana gani hapo baadaye.
Zaka, vitu gani hivi kwenye taifa vinafanya ligi ionekane na ni bora na thamani inapanda viwango?
Vitu vingi sana, inategemea kwa vipimo vya nani. Kwa vipimo vya kibiashara, kwa maligi bora ni ushindani unaokuwa nao kwenye timu zote. Yaani ukiangalia timu inayoshuka daraja namna inavyocheza haina tofauti kubwa sana na timu iko ambayo iko katikati ya msimamo au timu ambayo ina force kuingia kwenye top 4 au hata wakati mwingine bingwa. Yaani hiyo timu inayoshuka daraja inaweza kumfunga bingwa. Hiyo inaonyesha picha fulani hivi. Lakini kuna vipimo vya mamlaka za soka, kwa mfano kama CAF. CAF wao hawaangalii ligi inavyochezwa. Wao vipimo vyao vya ubora wa ligi wanachoangalia ni mafanikio ya timu, lakini sio CAF tu, hata UEFA, yani kwa mabara wanaangalia mafanikio ya vilabu vya nchi fulani kwenye mashindano ya bara lake. Kwa hiyo kama kuna timu yenu hata moja inafanya vizuri kwenye bara lenu, inainua ligi yenu. Kwa hiyo kuna vipimo vya mamlaka za soka na kuna vipimo vya kiufundi kwenye ligi. Sasa vipimo vya kiufundi havihusiani na wale watu wa mamlaka za soka kama CAF. Vipimo vya kiufundi ni vile ambavyo vinaangalia ushindani na ubora wa wachezaji na timu husika kwenye ligi nzima, kuanzia anaongoza ligi hadi anashuka daraja.
Shukrani sana.
Asante sana.